Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxy Media? Leo ni Jumamosi, tumekutana ndani ya Gala Vibe. I think utakuwa umenimisi, ni muda mrefu kidogo kulikuwa kuna sintofahamu, lakini nimekuja hapa kuhakikisha na kuletea burudani ndani ya Gala Vibe. As we know, ndani ya Gala Vibe tunavaibika. Mimi huwa nasema tunavaibika, kama ikiwa hatuvaibiki katika upande wa mastori lakini tunakuwa tuna film focus. Na leo bwana ni siku ya film focus kwa sababu tunajua leo ni weekend nzuri kabisa, mtu utakuwa umechill pale pembeni ukiwa unaangalia zako movie. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuhakikisha na kuletea movie ambayo unatakiwa kwenda kuangalia siku ya leo, na I hope utaenjoy, utafly. Ni muda mrefu sana watu wananiambia, Jojo, mbona hautuletea adventures zile za kutisha, unatuletea tu story ambazo ni adventure but hazitishi tunavyotarajia. Sasa leo nimekuja na bonge la movie. Wewe kama unapenda zile za naogopa, ni nzuri sana, ni bonge la movie, movie ambayo inatisha sana. Ukizungumzia adventure, uchawi humu ndani yake, vitu vya kutisha, kuuana, ni movie ya Azrael. Movie ya Azrael ni moja kati ya movie ambazo zimefanya vizuri sana mwaka 2024 ndio ilitoka, lakini inafanya vizuri mpaka mwaka huu 2025. Najua umezoea mimi nikikuletea latest movie, lakini hii ni movie ambayo nimeona nikuletee kwa sababu ni movie ambayo imetoka mwaka jirani tu hapo, lakini inafanya vizuri until now. Azra ni mmoja kati ya movie ambayo mwanadada Azra anakuwa anaishi yeye na mpenzi wake ama wanadamu wachache wanaishi katika ulimwengu wa wachawi, ulimwengu huu ambao wanauita ulimwengu wa rapture. Ulimwengu wa rapture, yeye na mpenzi wake, so wanapambana katika kujiokoa kutoka katika ulimwengu huo, kwa sababu bwana, ili uishi katika ulimwengu huo kuna masharti ambayo unatakiwa uishi ukae nayo. Ulimwengu huo, kosa kubwa ama dhambi kubwa ambao hiyo utatenda itakupelekea kuuawa ni kuzungumza. Can you imagine? Wewe unaweza kuishi bila kuzungumza? Sio katika movie hii. Katika movie hii Laza pamoja na mpenzi wake wanajikuta wapo katika ulimwengu ambao hawatakiwi kuzungumza, na ulimwengu huo watu wanaishi wakiwa wamefunga makolomeo yao. Jamani, wamefunga nini? Makolomeo. Can you imagine mtu anafunga makolomeo maisha yake yote kwa sababu tu hataki kuzungumza? Yani ni ulimwengu ambao unakuwa kimya all the time. Wanapambana katika kujinyasua, kujingatua, naweza nikasema hivyo, kutoka katika ulimwengu wa mashetani ama ulimwengu wa rapture ambao ndo umehusika ndani ya umo, lakini wanapambana vikali zaidi. Mwanadada huyu ama movie hii imejichukulia umaarufu kutokana na Azra mwenyewe kufanya vizuri zaidi ndani ya movie hii, lakini jina lake halisi jina lake halisi, I'm sorry, jina lake halisi anaitwa Samara. Samara Weaving ndo jina halisi la Azra. Of course amefanya vizuri na ni moja kati ya movie international ambazo zimetoa main character mzuri na aliyechezea uhusika wake effective inavyotakiwa. Movie hii bwana imeandikwa na E.L. Curtis, lakini imeongozwa na E.L. Curtis, lakini pia imeandikwa na Simon Barrett. Simon Barrett ndo mwandishi wa movie hii. Of course ni moja kati ya movie nzuri sana jamani. Nikizungumzia movie nzuri sana, mimi huwa ni nzuri, si ndio? Nadhani nyewe wenyewe mnaelewa. Lakini movie hii imetumia zaidi ya dola milioni 12. I think nikiondoka bila kukwambia kiasi cha movie nitakuwa nimekiuka miko yangu, kwa sababu mimi nikikaa kwenye hichi kiti ndo unapata vitu ambavyo huwezi kuvipata huko kwingine. Nitakuletea ni wametumia kiasi gani. Kwa hiyo movie hii imetumia milioni 12. Ni pesa nyingi, dola hizo, sio milioni shilingi ama milioni nini. Hizo ni dola ndo wametumia katika kuandaa movie hii. Of course ni movie nzuri sana na imepata wakosoaji wengi, lakini in positive way. Movie hii bwana imechezwa katika kijiji cha Harjun. Harjun huku ni kaskazini mwa Estonia. Kuna vijiji hapa kama Paripa, Alsalu, nadhani nyie mtakuwa mvifahamu, lakini ndio vijiji vilivyopo huko kaskazini mwa Estonia. Ni movie nzuri sana, lakini uzalishaji wake ama ilianza kuandaliwa mwaka 2020 na ikamalizwa mwaka 2020, I mean 2022. Mpaka kufikia mwaka 2024 wakaamua kuiachia, na imekuja ni movie ambayo inatikisa mpaka siku hii ya leo.
Mimi naitwa Jojo TZ, sina mengi zaidi. This is Galaxy Media. Ukiniita hivyo utakuwa umetisha, ukisubscribe utakuwa umetisha, kwa sababu huwezi ukapata sehemu nyingine vitu vizuri kama hivi vya kuangalia movie, kuenjoy na kujifunza ni ndani ya Gala Vibe. Gala Vibe iko wapi? Iko ndani ya Galaxy Media. Subscribe, niite Jojo TZ, tukutane baadaye, lakini Instagram utanikuta kama official Jojo, official Jojo #TZ, utakuwa umetisha. Nenda ukanifollow, like na kucomment, utakuwa umetisha. Tuwe na marafiki, ni vizuri kuwa na marafiki hivyo. Tukutane baadaye.